Hey, the Supernatural Voice here, Pastor the Viper, Mapi DJ Magic Voice. Ni nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, nambari ya bahati, kodi ya maisha 0713098636. Na kama unapiga simu kutokea nje ya nchi, basi anza na kodi ya +255 then 713098636. Nitafute kwa business nyingine kutokea Magic Voice. Twende katika sehemu ya 7 ya Love and Secret, yani mapenzi na siri.
Peki. Tekrar teşekkürler.
Duygu.
Okay, alikuja mamake Duygu, anaitwa Meral.
Burada kızım.
Aliambia unafanya nini usiku huu binti hapa?
Ben sorduğu ilaç depoda.
Nileta dawa za Mwalimu Ali ambazo alikuwa anazitafuta muda wa mchana.
Ben de sen gelmeyince.
Unajua nina wasiwasi sana kwa sababu ni muda mrefu hujarudi.
Etrafta tuhaf tuhaf.
Kuna mtu wa ajabu ambaye amekimbilia katika mtaa wetu. Ni binti.
Biraz da bir kız arıyormuş.
Na polisi wanamtafuta pia. Kwa hiyo mwanangu anatakiwa makini zaidi.
Size de.
Ali, usiku mwema. Usiku mwema pia mama. Lakini mama Duygu aliweza kuangalia mlangoni mwa nyumba ya Ali, aliweza kuona kuna viatu vya kike. Hivyo aliweza kutilia mashaka. Akaangalia tena kwa mara ya pili kuhakikisha alichokiona ndicho ni kweli ni viatu vya kike. Na hivi viatu ni vile viatu ambavyo Sevda alikuwa amevivua pale mlangoni. Mama aliondoka na jibu kwamba kwenye nyumba ya Ali kuna binti yupo.
Hocam bence bu kız size yürüyor.
Huyu binti anaonekana kama vile ananifuatilia vile.
Ama eşinizin yeri olsun, yalnız bırakmam.
Lakini haihusiani na mimi. Yaani kama mimi ningekuwa kwenye nafasi ya mke wako nisingekuacha utoke hata kwa sekunde mbili. Ali akamwangalia huyu binti anazungumza nini wewe? Lakini kama kawaida Ali huwa hapendi kujibu maswali ambayo hayana kichwa wala miguu. Binti akajishtukia akajua kwamba nimeongea utumbo ama mbona hasemi chochote?
Söyledim acaba?
Hii ndio tabia ya Ali, ukizungumza kitu ambacho hakipendi basi huwa hakujibu.
Görmedin mi kızım? Evin kadın ayakkabısı vardı.
Hivi binti umeona? Kuna viatu vya kike mlangoni mwa nyumba ya Ali. Mimi sijaona chochote mama.
Bir bakışta nasıl korktun acaba?
Mimi kwa nini umekuwa hivyo unamchunguza sana Ali?
Gözün ondan başka.
Shida yako wewe, macho yako yapo kwa Ali tu.
Duygu.
Unashindwa kuangalia hata kitu kingine.
O polisin
Isije kale binti ambaye anatafuta na polisi yupo kwenye nyumba ya Ali.
evinde olmasın. İlhan.
Mara mbele alikuwepo mume wake Ilhan.
Pardon.
Akamwambia Ilhan, vipi?
Merak ettin tabii değil mi?
Naona ulikuwa na wasiwasi. Hapana, mimi sikuwa na wasiwasi na wewe.
Ben hastaneye gidiyorum.
Mimi natoka naenda hospitalini.
Değil mi?
Hospitali kufanya nini tena?
Acile götürmüşler.
Mwanangu Nazimu amepelekwa huko na ambulance. Basi baba, naomba twende yote.
Biz de gelelim.
İyi gelin.
Hamna shida, twende. Mama akabaki ameduaa, lakini naye ilibidi aungane msafara pamoja na mume wake Ilhan. Safari wanaelekea hospitali kumwangalia mgonjwa. Sevda ibidi aende kumwangalia Ali. Muda huo Ali alikuwa anapiga swala. Ilikuwa ni usiku na alikuwa anapiga swala ya insha. Ilibidi amwache kwanza amalize ndipo aweze kuzungumza naye. Ali alimaliza kupiga dua.
Hocam.
Akamwambia mwalimu, vipi, mbona unaswalia nyumbani?
Kılıyorsunuz.
Ali akatabasamu tu. Mara mlango ukagongwa.
Eyvah.
Binti akawa na wasiwasi. Ni ndoto ama?
Hocam.
Mwalimu.
Hocam kim?
Mwalimu nani huyo? Sasa nitajua haja tu tupo ndani. Ali ilibidi enda akafungue mlango angalie ni nani aliyekuja, huku Sevda akiwa na wasiwasi sana. Nje alikuwa yuko Yudvad, amekuja na mtu mwingine.
İngiliz Bu da bunalıma girdi.
Akamwambia jamaa ameachwa na msichana.
Hap yuttu. Mide bileklerini kesti.
Kwa hiyo amekuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Ameingia kwenye madawa ya kulevya, lakini pia angalia mikono yake.
Bakın hocam ya.
Anatumia madawa ya kulevya huyo. Na pia alikuwa anataka kujiua katika jengo fulani.
İnşaattan Ya
Kwa hiyo nimemkamata na nimemleta kwako mwalimu.
bırakıyorum zorla.
Niache bwana, mimi sijafanya kitu.
Zorla.
Tulia.
İyi etmişsiniz. Gel.
Basi naomba unisubirie kwa dakika mbili kwanza, nitarudi.
Bekleyin.
Bekleyin dedi.
Mwalimu kasema tumsubirie, sawa? Yudvad akili yake kama haziko sawa hivi kidogo.
Hocam.
Sağ.
Mwalimu, ni wageni.
Biriniz kim?
Wageni gani?
Anlamıyorum.
Huwajui wewe.
Tanımadığınız birini mi misafir edeceksiniz?
Kwa hiyo unawakaribisha watu ambao huwajui?
Gelmiş.
Ni rafiki yangu Yudvad.
Verdi.
Yudvad?
Arkadaşım.
Rafiki yangu mimi.
Başka zaman.
Kwani usiwaambie watembelee siku nyingine? Mimi naogopa.
Olmaz çünkü durum...
Hamna, kutokana na tatizo alikuwa nao ni la haraka zaidi.
Acil mi?
Lakini kwa nini?
Bakın daha fazla
Alimwambia unaweza ukanisubiria hapo chumbani.
bekliyordu.
Nikimaliza kuongea nao ukiona kimya utakuja.
Onları gönderin. Tamam.
Sawa?
Tamam.
Sawa mwalimu.
Hocam, ayakkabılarımı alayım mı?
Lakini mwalimu, ngoja nitoe viatu vyangu kwanza wasije wakaviona hapa. Too late, mama yake Dugu tayari ashaviona hivi viatu. Kwa hata kama unatoa saizi ni kazi bure.
Bak kardeşim.
Nisikilize kaka.
Senin anlattıklarından benim çıkardığım sonuç
Nimeelewa historia yako ambayo umeniambia.
da Allah sana yardım etmiş de
Mungu amekusaidia sana.
diyeceğine gidip bir de intihar et.
Inatakiwa umshukuru na sio kujiua.
İflas ettim.
Lakini mwalimu, mimi nilifilisika na binti aliweza kuniacha.
Sevgilim beni bu yüzden terk etti. Ya biz.
Sikuwa na chochote kile.
Allah yardım da.
Nilimuoa lakini aliweza kunikimbia.
Bak
Sikujua kwamba alinifuata kwa sababu ya pesa.
Peki bir de şöyle düşünmeyi dene.
Kwa hiyo unafikiri
Eğer iflas etmeseydin
kwamba kufilisika kwako ni vizuri kwa sababu umeona rangi halisi ya mke wako.
diyecektin. Seninle paran için evlendiğinden bir ömür boyu haberin olmayacak.
Yaani huyo mwanamke alikufuata ni kwa sababu ya pesa, alikuwa hana mapenzi ya dhati kwako. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa kufilisika kwako umeweza kujua tabia ya huyo mwanamke.
Sevgilin seni terk
Na ni vizuri kwa sababu amekuacha, kwa sababu umeweza kugundua ukweli.
ettin de haber. Yani Allah seni ondan kurtardı.
Mwenyezi Mungu amejaribu kukuepusha na huyo ibilisi.
Bak, unutma.
Sikiliza, usisahau kitu kimoja.
Her zaman
Siku zote katika hii dunia kuna njia nyingine pindi njia nyingine inapokuwa ngumu.
dersen yanılırsın.
Usiangalie upande mmoja tu wa makosa. Usiseme kwamba Mungu huwa hanijali, Mungu hayuko pamoja na mimi.
Ben bunları hak edip hayıflanırdım.
Siku zote Mungu yuko pamoja na wewe. Na wala usizani kwamba matatizo ambayo unapitia ni kutokana na dhambi ambazo ulizotenda. Hii ni dunia ambayo huwa inakuwa na mitihani. Lakini pia usisahau kitu kimoja.
Bu dünya hayatı
Hii dunia ni dunia ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia mitihani ya kila aina.
ve yaşamak da
Na uvumilivu ni kipimo tosha cha maisha hayo. Binti akaona maneno ambayo anaongea Ali yanakuwa ni tiba pia kwake. Okay. Tunarudi upande mwingine ambapo Dugja alikuwa anarudi kutokea club. Lakini wakati anarudi nyumbani alishangaa mbele kukutana na Uygar.
Sevda nerede?
Akamwambia, Sevda yuko wapi? Mimi sijui.
Bilmiyorum.
Geç içeri geç.
Akamwambia, ingia ndani tukaone kama kweli unajua ama hujui.
Biliyorum. Geç.
Alimshika mkono, twende. Uygar ana wasiwasi kwamba Sevda atakuwa amejificha kwenye nyumba ya Dugja rafiki yake.
Sevda!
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 Sevda uko wapi Sevda? Aliangalia kila chumba lakini Sevda hakuwemo humu ndani. Binti akawa ameshusha pumzi, afadhali Sevda hayupo kwa sababu hata mimi alikuwa na wasiwasi pia, pengine Sevda alikimbilia ndani kwake.
Nereye gitti?
Ameenda wapi?
Nereye?
Niambie ameenda wapi Sevda? Mama Uygar, hebu sikiliza kwanza.
Bilmiyorum dedim ya.
Mimi sijui pia. Dugja akaona hii ni nafasi ya kujisogeza kwa Uygar. Akamwambia, sikiliza kwanza, usisimame hapa.
Şöyle biraz oturalım.
Tukae chini, unywe kinywaji, baada hapo tuzungumze. Unaonaje Uygar? Anajaribu kujitongozesha kwa Uygar kwa sababu anajua ni mtu ambaye mwenye pesa sana. Uygar mshika, akamwambia, niambie Sevda yuko wapi?
Bana. Sevda'nın
Niambie Sevda yuko wapi?
öyle. Yoksa boğar.
La sivyo nitakunyonga hapa. Niambie.
Kardeşim pilot diye birine bak.
Alikuwa amemtuma kaka yake kwa pilot.
Para bulmak için.
Kuna hela ambazo alitakiwa apeleke kwa pilot. Kwa hiyo alienda kutafuta hela.
Lot.
Pilot? Uygar anamjua pilot. Ni rafiki yake.
Gene varsa getireyim mi?
Mwalimu, huyu mtu utabidi umwadhibu kama anataka kujiua tena.
artık.
Hapana, naamini hawezi kujiua.
İntihara falan kalkışmak.
Si hautajiua, si ndio?
Hocam yok. Asla.
Hapana mwalimu, siwezi kufanya hivyo kabisa. Nakushukuru sana. Nashukuru kwa ushauri wako.
Geceler.
Jamani, usiku mwema.
İyi geceler dedi.
Usiku mwema pia. Yudvad ilibidi aondoke na yule jamaa ambaye alikuwa amekuja naye. Huku pilot kuna mtu anamwadhibu. Huyu jamaa amefanya kosa kubwa sana. Licha ya kwamba pilot yeye ni jambazi, lakini ana misingi yake ya kisheria ambayo ameweka, huwa haivuki. Huwa hanyanyasi wanawake hata siku moja.
Oğlum.
Anambia, sikiliza wewe.
Pilotun adamı.
Yaani mtu wa pilot hata siku moja hawezi kuwa mbakaji.
Bir miyim lan?
Umeelewa hilo?
Sen nasıl bizim iyi
Unawezaje kuvuka mipaka ya sheria zetu?
milletin karısı
Sisi huwa hatubaki wala hatuwazalilishi wanawake pamoja na mabinti zao.
var mı?
Kwa nini umefanya hivyo?
Zamisha kwenye maji. Sinani yuko pembeni, akamwambia pilot, inatosha, atakufa.
Ölecek.
Mwache afe.
Sen git şu telefona bak.
Hebu kapokee simu kwanza inayoita. Simu ilikuwa inaita.
Uygar.
Uygar anapiga simu. Amesubiri kwanza. Mpa kitu. Tulia pembeni kwanza. Bosi anataka kuongea na simu. Okay, ipokee hiyo simu.
He.
Yes.
Söyle Uygar.
Niambie Uygar.
Pilot nasılsın kardeşim?
Pilot.
Ne olsun Uygar? Çalışıyoruz işte.
Nini shida?
Sinan diye biri var mı?
Hivi Sinani yupo karibu na wewe hapo? Jamaa akiangalia Sinani kweli yupo.
Var veya yok.
Akaambia anaweza kawepo ama siwepo. Kuna tatizo gani niambie?
Paramı çaldılar pilot.
Hela zangu zimeibiwa pilot.
Sana zahmet o Sinan'ı biraz yanında tut.
Nitakusumbua, naomba umshikilie huyo Sinani, usimwache aende mpaka mimi nije.
Olmaz Uygar.
Nisikilize Uygar.
Paramı getir dedim.
Huyu jamaa nilimwambia alete hela na ameleta hela kwa wakati.
Ben.
Kwa hiyo siwezi kuvunja ahadi yangu.
İtibar.
Na hizo ndio sheria za kazi yangu.
Pilot.
Lakini ameniibia.
Sorunun
Hilo sio tatizo langu Uygar. Kama amekuibia, amekuibia wewe.
zordayım desen.
Niambie kama una tatizo lingine mimi nitakuja.
Can borcumuz var.
Na kuahidi maisha yangu yapo kwako.
Mi çiğneme mi?
Lakini siwezi kuvunja sheria za kazi zangu.
Kardeşim tamam.
Nilishamwahidi kijana akileta hela nitamwachia, basi nitamwachia. Basi sawa. Huyu ndio pilot bwana. Kitu anachoongea basi lazima akitekeleze.
Ne tüküreyim seni?
Sheria, sheria, sheria gani hizi? Kwa hiyo pesa lazima pilot azipokee. Tukja akashusha pumzi maana hali ilikuwa ni tete. Alimfuata.
Sen
Umeiba hela kutoka kwa Uygar, si ndio?
Uygar Sarıkaya'dan mı çaldın lan?
Mwambia hapana, mimi sijaiba hela mimi.
Lan koskoca adam yalan mı?
Akamwambia kwa hiyo anadanganya ama?
Vallahi çalmadım ben.
Hapana, wewe unadanganya, mimi sijaiba hela kwake.
Ben aldım ben o.
Hela hizi amenigia dada yangu.
O zaman ablası çalmış.
Vedat akamwambia basi dada yako ndo ambaye atakuwa ameiba.
Karıştırma.
Kama ambaye dada yangu usiingilie hilo.
Ablanı sen karıştın.
Dada yako ndiye ambaye aliingilia hili. Sawa.
Vedat değil.
Na sio Vedat ambaye anaingilia. Lakini wakati anaongea jamaa alikuwa anainuka na kuna bastola ilikuwepo iko pembeni.
Git. Bir daha da gözüm gör.
Leta hizo hela na upotee, sitaki kukuona tena katika maisha yangu. Ondoka. Basi nani akawa amepona. Lakini wakati pilot ananyanyuka, jamaa alikuwa amemnyoshea bastola kwamba anahitaji kumuua. Naam, na hapo tunakamilisha sehemu ya 7 ya Love and Secret, yani mapenzi na siri. Na hii hapa sote The Viper Mapi DJ Magic Voice, niite The Supernatural Voice. Twende katika sehemu ya 8 ya Love and Secret,